Marekebisho hayo,
Hatutaki.
tusikilizane.
Hatutaki.
Uongozi haina uhalali.
Nani aliyepeleka? Nani aliyepeleka?
Kamati ya
Mvutano huo ulitokana na hatua ya mwenyekiti kutaka kutoa ruhusa kwa mwenyekiti wa kanuni na haki za bunge kuwasilisha taarifa yake, ndipo Mheshimiwa Tundu Lissu aliposimama na karatasi alodai ni jedwali lilokuwa limeandaliwa kwa lengo la kufanya marekebisho ya kanuni kinyume na utaratibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakuomba sana, kanuni za bunge hili bado hazina hata wiki tatu, hazina hata wiki tatu, mnataka kuanza kuzichakachua. Tulipitisha azimio lililosema kwamba 37 na 38 ndio zitakazofanyiwa kazi na bunge hili. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, nakuomba sana, hiki kinachotakiwa kuletwa leo kisiingie hapa.
Kutokana na hali hiyo, ndipo mwenyekiti alipoamua kuahirisha kikao hicho ili kuruhusu ufumbuzi uweze kupatikana katika kikao kijacho.
Mmoja anayetuhumiwa ni mwenyekiti mwenyewe wa bunge maalum. Kwa hiyo basi, yote yaliyosemwa mazuri, mabaya, naelekeza yapelekwe kwenye kamati ya kanuni na haki za bunge, wakayazingatie, alafu kesho waweze kutuletea.
Baadhi ya wajumbe wamelaani kitendo hicho na kusema kuwa kina lengo la kurudisha nyuma jitihada za kupatikana kwa katiba mpya, huku wengine wakidai kuwa wapo wenzao miongoni mwao ambao wana ajenda tofauti.
Kwa ukweli ni kwamba kuna watu hawataki katiba mpya. Kwa mujibu wa kanuni tulizojiwekea sisi wenyewe, kanuni namba 58 inaongelea majukumu ya bunge ya kamati ya uongozi. Namba 59 inaongelea wajibu wa kamati ya uongozi. Na ile 82 iliyotajwa inatoa nafasi ya namna gani mabadiliko ya kanuni yanaweza kupelekwa.
Kwa kweli mimi na masikitiko makubwa, kama humu ndani wabunge ni wabunge ambao wameaminiwa katika maeneo yao na wale ambao ni wateule wa Mheshimiwa Rais wameleta hapa waje watengeneze hatima ya wananchi wa Tanzania. Leo wanadiriki kutukana, kuzomea na kuharibu shughuli zote. Huu ni utovu wa nidhamu.
Awali dalili za kuharibika kwa mkutano huo zilionekana mapema kufuatia kikao kilichofanywa na wajumbe wa Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA, ambao kupitia viongozi wao Mheshimiwa James Francis Mbatia na Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe walisema zipo njama zimepangwa za kubadili kanuni na hivyo hawatakubali.
Ni dhamira ya kundi hili kuona kwamba mchakato huu unafanikiwa na taifa linapata katiba bora. Kwa hiyo tumefanya uvumilivu mkubwa sana mpaka sasa hivi, lakini uvumilivu una mwisho wake. Sasa kwa mambo mabadiliko makubwa haya yanayotokea, tunajipa muda kuwasaidia na Watanzania wenzetu waone nia ovu ya wenzetu kwenye Chama cha Mapinduzi ambao yaonekana kabisa kwa mambo haya yanayofanywa kwa makusudi.
Na taifa ambalo sio hai linakuwa na katiba mfu. Taifa lililo hai linakuwa na katiba hai. Na katiba ni tendo la kisiasa la maridhiano. Sasa hatuwezi tukaenda kinyume tulivyokubaliana kwenye maridhiano. Ni tendo la kisiasa la maridhiano. Hata Jakaya Kikwete yule alisema pale ndani. Sasa kama tumeridhiana kwa pamoja sote kwamba kanuni ni hizi hapa, huyo mwenye mandate mengine tofauti na maridhiano yetu ametoka wapi?
Ni mvutano wa kikanuni ambao umeendelea hapa bungeni ambao umepelekea bunge hili kusitisha shughuli zake ili kuruhusu jambo hilo kufikishwa katika kamati husika ili kupata tafsiri sahihi ya kisheria. Nikiripoti kutoka bungeni Dodoma, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.